Gilly Bonny Online TV. Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Inawezekana kabisa, lakini unafanyaje? Utaacha kugombea ubunge kwa sababu unatwanga maji kwenye kinu? Utaacha kugombea udiwani kwa sababu unatwanga maji kwenye kinu? Au Membe tu inatakiwa kila anapojaribu lazima ashinde? Nilishindwa 2015. It won't be news, lakini najua kutakuwa na struggle ya wananchi na vyama kupenda, including myself na Rais Mkapa wamemquote leo, nikamwona anasema kwamba objectively tunahitaji kuwa na independent electoral commission. It's an objective necessity. Mzee Mkapa kwenye kitabu chake amemention hiyo, tunahitaji independent electoral commission, na nakuhakikishia Doto, kabla hujazeeka tutakuwa na independent electoral commission regardless of whether Membe anaingia na National Electoral Commission or Independent Electoral Commission. Tutaona haya baadaye, na lazima kuwe na hiyo, na it's very soon.
Tumekusikia hapa katika siku hizi mbili tatu, wakati umezungumza na wananchi wa eneo hili, ulikuwa unarejea rejea, unasema mimi na wenzangu. Tunataka kujua wenzangu ni kina nani, wenzako ni kina nani hao, kwa sababu unatoa chandia panda.
Siwezi kuwasema kwa sababu watafukuzwa chama, na kwa pia leo kama tusingekuwa tunafukuzana ningekupa majina yote sita, mimi wa saba, lakini watafukuzwa kesho asubuhi. Shame on us.
Kwa nini msijiamini katika kuleta mabadiliko hayo?
Nani asijiamini? Mimi najiamini. Mimi najiamini.
Lini sasa utatutangazia
Doto. Sikiliza Doto. Naweza nikatangaza, naweza nisitangaze. Ina depend on the circumstances. Circumstance ya kwanza ni moja. Je, kama Central Committee inaona ilichokifanya ni halali? Leo mimi niliitwa Dodoma. Leo this morning walikuwa wananisubiri niende nikachukue fomu. Sijui kama una habari Ndio.
ya kugombea urais? Ndio.
Nikasema hivi, siendi. Kwa nini? Kwa sababu mimi sikuzaliwa jana. Nataka kauli. Sio tumeshakutayarishia njoo. Hapana. Nataka kauli. Mimi nilifukuzwa. Ingawa process ya kufukuzwa haikutekelezwa. Na Doto, mimi naamini mpaka hivi ninavyoongea na wewe ni mwana CCM.
Na kadi bado una.
Kadi nayo na barua wamekataa kunipa. You get the point? Kwa hiyo lazima, na walipokuwa wananiambia niende Dodoma nikachukua hii fomu, nikamwambia sawa, lakini I was not joking niliposema nahitaji kauli. Kauli ya kusema yes unaruhusiwa na utaruhusiwa hata mtu yoyote yule mkachukua hivyo vitu. Pamoja kwamba zimebaki siku 7.
Sisi wamezuia watu wengine.
Kwani kuna alijitokeza? Utajua tu kama mtu amekwenda. Lakini kuna psychological kuzuia, yani kuna mtu anaweza kuzuiwa psychologically. Wewe unapoona mmoja aliyetaka kujitolea kugombea amefukuzwa, wewe ungekwenda? You wouldn't. Hiyo ndio psychological prevention. Ukishaona tu kwamba huyu alikuwa aende amefukuzwa, hakuna atakayejitokeza. That is a psychological prevention. Nyingine ni kumbaa mtu. Unafika mpaka wewe unaambia bwana sasa turuhusu kutoka. Sio hiyo. Tunazungumzia psychological prevention. Hutaona mtu yoyote. Tumekaa wiki nzima not one. Na usije ukafikiria Doto kwamba hakukuwa na watu. Please, mpaka uende kaburini usije ukafikiria kwamba hakukuwa na watu. Mimi nakwambia I'm a Christian. Kulikuwa na watu. Mimi ndio, Yes, mimi ni wa saba.
walikuwa na nia kugombea. Umehudumu kwa muda mrefu toka ujana wako ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa muda wote huu. Unadhani kwa sasa nini kinaweza kikadhoofisha umaarufu wa Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kwa muda mrefu kimekuwa ni chama chenye mtandao mkubwa kuanzia vijijini mpaka mijini?
Uhuru. Uhuru. Jana nilisoma article moja nzuri sana ikieleza kwa nini makaburu wa Afrika Kusini waling'olewa na kuleta utawala wa ANC. Na mzungu yule ameeleza pale, what wrong did we do? Mbona mabarabara tumeyajenga? Mbona madaraja tumeyajenga? Mbona umeme tumeuleta kwa wingi tena wa aina zote? Mbona maji yapo?
Mbona flyovers zimetapakaa Afrika ya Kusini nzima? Mbona majengo mazuri tumeyajenga? Mbona shule safi tumezijenga? Mbona hospitali za kimataifa tumezijenga? Tumekosea wapi? All the infrastructure, natural infrastructure ipo. Tuna ndege nyingi, wana ndege zaidi ya 175. Tumekosea wapi? Yule mzungu anasema. Lakini akajibu kwa sababu he is a scholar. Akasema tumekosea jambo moja tu, uhuru. Hatukuwapa wananchi uhuru wa kujieleza wanavyotaka wenyewe, wa kusema wanachokitaka, wa kuabudu kadri wanavyotaka wenyewe. Yani hatukuwapatia, tuliwabana katika jambo moja tu la uhuru wao, ndio maana tumeondolewa. Doto, uhuru ni kitu inborn, natural. Hawa vijana walivyomiminika kutoka kwenye vijiji vitano, sikuwaita, lakini waliosema tu kwamba no, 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 no. We want change, tunataka wewe ugombee. Nikamwambia hapana, tulieni. Lakini kikubwa kinachosemwa pale wala si swala sana jingine jingine kwamba la uchumi, ni uhuru wao unavyominywa. Na Doto, whether we like it or not, funzo moja la uchaguzi wa mwaka huu, hata kama CCM itashinda, itajifunza funzo moja kwamba kumbe wananchi hata ukimpa vitu 99 kikakosekana, halafu ukakosekana uhuru, freedom, atakuondoa.
Pamoja na yote uliyoyazungumza, lipi unaliona ni chanya katika serikali ya sasa? Na chanya manake namaanisha positive.
Positive ninayoiona mimi ni one ya vijana wengi kuingia kwenye serikali. Very objective. Vijana wengi kuingia kwenye serikali. Na tulipokuwa kwenye maadili nilimchallenge katibu mkuu jambo moja tu kwamba vijana wako wengi, lakini vijana waliopigana sana ni wana CCM. Hamwezi kuwachukua vijana wengine kabisa na kuwadharau wana CCM. Changanyeni tu, lakini usiwaache hawa na kuwachukua. Of course katibu mkuu alijitetea pale. Mimi kitu ambacho nimekiadmire kwamba unakuta vijana wengi wamekuwa drawn into the system, jambo ambalo huko nyuma sikuliona. That is one thing ambacho nakiona ni mimi Membe. Sasa ukiniuliza kama mwana diplomasia, immediately ningemtaka foreign minister. Yeah, immediately I would have liked foreign minister. Waliandika sasa taarifa mzuri sana to WHO. Foreign minister aliandika na aliongea naye Tedros. Tedros ndio CEO wa WHO. Immediately angetakiwa aende IMF, World Bank na IFC. Kama kweli tuna taarifa nzuri ya COVID-19, kwenda kwa wale kuambia jamani, chonde chonde, mbona mmetusahau? Kwanza sisi tulishiriki kuomba kwamba jamani, nchi maskini zisaidiwe. You get the point? So kwa sababu hizi tatu nilizokupatia za sisi kunyimwa pesa na dunia ni non compliance, ni dalili kwamba we did not comply vizuri effectively, na sina namna nyingine ya kueleza.
Naam, ni kushukuru Mheshimiwa Bernard Camillus Membe kwa muda huu mfupi ambao tumeutumia sisi na wewe katika mazungumzo yetu siku ya leo. Pasi na shaka utatualika kwa mazungumzo marefu zaidi,
Au nikiwa rais nitawaalika kwenye uzinduzi.
na sisi tunakutakia kila lililo jema kwa kweli katika ndoto zako hizo mheshimiwa. Tunakushukuru kwa kweli.
Na mimi nashukuru mmekuja nyumbani,
Ninakushukuru sana.
isn't it?
Na mtazamaji na msikilizaji, tulikuwa na Bernard Camillus Membe. Kwa wale ambao hamumfahamu vizuri, Bernard Camillus Membe ni mseminari wa kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, mwanafunzi wa shahada ya kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mwanafunzi wa shahada ya uzamili katika Chuo Kikuu cha John Hopkins cha kule nchini Marekani. Bernard Camillus Membe, mbali na usomi wake huo, amepata kuhudumu nje ya mipaka ya Tanzania akiwa katika ubalozi wa Canada kwa takribani miaka 10, na baadaye Bernard Camillus Membe alirejea nchini Tanzania akahudumu kama mwakilishi wa wananchi katika jimbo la Mtama hapa mkoani Lindi nchini Tanzania.
Miaka 15.
Miaka 15 akiwa mbunge katika jimbo la Mtama mkoani Lindi, na amekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kipindi chote cha rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini Bernard Camillus Membe muda mfupi mara baada ya kukamilisha masomo yake ya shahada ya kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam aliitwa kufanya kazi karibu kabisa na serikali ya Tanzania, na huyu ndio Bernard Camillus Membe. Mwaka 2015 Bernard Camillus Membe, kama mnakumbuka, wakati katika hotuba yake ya mwisho kabisa wakati kabla bunge halijavunjwa, aliwaaga wabunge akawaambia atarejea katika bunge katika nafasi nyingine na si kama mbunge. Na sasa hakuonekana amerejea 2015. Sasa ana ndoto nyingine ya kurejea tena bungeni kwa nafasi nyingine nadhani. Je, ataitimiza kama alivyosema? Tusubiri. Naitwa Doto Bulendu. Asante na kwa heri.
Asante sana Doto. All the best.
Nakushukuru sana. Asante sana, nakushukuru sana.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.
Gilly Bonny Online TV.